Karibu katika mwendelezo wa masomo yetu yanayorushwa katika channel yetu hii ya BAMUJOSI TV, na katika somo la leo tunaenda kuzungumzia kuhusu jinsi ya kumtibu kuku au kifaranga aliyezidiwa na ugonjwa na akiwa katika hali mbaya zaidi na kumfanya arudi katika hali yake ya afya ya kawaida. Katika somo hili tutatoa mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe mfugaji kupunguza hasara kwa vifo kwa kuku wako. Utawezaje kupunguza hasara kupitia kudhibiti vifo ambavyo vinatokea kwa kuku wako? Ni lazima ujue magonjwa ambayo yanashambulia kuku, dalili pamoja na jinsi ya kuyadhibiti. Katika channel yetu hii ya BAMUJOSI TV tunatoa mafunzo mbalimbali ya jinsi ya kuyatambua magonjwa yanayosumbua kuku na namna ya kuyadhibiti pamoja na kutibu kwa kutumia dawa za asili pamoja na dawa za madukani, dawa za mifugo. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambao ulikuwa hujasubscribe katika channel yetu, subscribe ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na mbinu mpya ambazo tumezifanyia utafiti. Karibu tuendelee katika somo letu. Cha kwanza kabisa unapaswa ujue dalili za kuku aliyezidiwa. Sitaongelea kuhusiana na magonjwa ambayo yamemfanya huyo kuku azidiwe, ila nitaongelea kwa ujumla kwamba ni ugonjwa gani ama dalili zipi ambazo anakuwa nazo huyo kuku ambaye amezidiwa na anakuwa katika hali mbaya, na mara nyingi wakifikia hatua hiyo kuku wanakufa ama vifaranga wanakufa. Dalili ya kwanza ya kuku aliyezidiwa, moja ni kushindwa kula, anakosa hamu ya kula, na hivyo dalili ya pili anasababishwa kuwa na uzito uliopungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia anakuwa anaonyesha hali ya kuishiwa nguvu, kushindwa kutembea, lakini pia anaweza akawa amekakamaa. Ukimwangalia vizuri kuku ambaye anaelekea kufa anakuwa katika dalili hizo. Dalili zingine ni pamoja na kuharisha kwa kupita kiasi, lakini pia kuwa na manyoya ambayo yamefutuka, ambayo hayajakaa katika hali nzuri. Kama unavyoona kifaranga huyu yupo katika hali mbaya, amezidiwa, ameshindwa hata kusimama, haoni vizuri. Ukimwangalia ni kama amekufa, lakini bado. Na akifikia hatua hii, kama haujui mbinu ambayo inaweza kumwokoa, anaweza akafa. Kwa hiyo ili kumwokoa, unapaswa cha kwanza utafute glucose, tafuta glucose. Cha pili tafuta vitamins, hasa hasa multivitamins. Lakini cha tatu tafuta chakula kilaini ambacho ukimlisha asiweze kunigwa. Kisha fanya yafuatayo. Moja, mpatie glucose kisha umwache kwa muda. Baadaye mpatie multivitamins anywe. Mara baada ya hapo mpatie chakula kilaini ambacho hakitamniga. Mara baada ya hapo tafuta sasa mmea huu unaouona, kisha chukua majani mawili ya aloe vera uyatwange twange pamoja na majani mawili ya mpapai uyatwange kwa pamoja, kisha chukua maji kiasi cha nusu lita, weka jikoni na baadaye chemsha, uyapoze na umpe kuku wako. Mara baada ya kumpa utaona kuku amechangamka. Kwa muda wa siku 3 tumempatia dawa hiyo, na lakini dozi ni kwa muda wa siku 6 mpaka siku 7, lakini siku ya 3 ameshaonyesha matokeo, ni amepona kabisa kama unavyomuona hapo, amechangamka na anakuwa amerudi katika hali yake ya kawaida. Cha kuzingatia, tambua dalili za magonjwa ili uweze kumtibu kuku wako kulingana na dalili alizoonyesha kabla hajafikia hatua mbaya ya kufa. Asante.